Lakini mimi naweka challenge leo, nataka mnisilimishe Waislamu. Grupu yote iko hapa. Kuna Salimu Ngugi Wanyoike, kuna Yusufu, kuna Idris. Nyote hawa ni walimu wakubwa. Ukiandika kwa mtandao Yusufu DA-WAA utaona mitandao yenye wamefanya. Hawa walianza mbele yangu. Kwa hivyo leo nataka mnijibu hoja hii yenye nasimamisha mbele yangu, mbele yenu. Hoja hii nisaidie Qurani 5 mstari wa 95.
Tano ngapi mwalimu?
5:93 maelezo yake.
Inasema 93. Hiyo ni nzuri, hiyo hawawezi.
Mkuja munijibu.
Inasema aya hizi za kukataza ulevi, ulevi, ulevi kwa tashdidi zimeteremka mwaka wa 6 wa Alhijra baada ya kuwa masahaba wengi wa Mtume wamekufa na hali ya kuwa ni walevi,
Aya hizi za kukataza nini? Aya za kukataza nini? Zilishuka. Eha. Eha. Eh. Eha. Eh. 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 Kwa hivyo maswahaba walikufa katika.
ulevi,
Kwa hivyo wakati mtume alipokuja na kuwaita wanafunzi wake walikuwa wale.
walevi.
Aya nisaidie 2:106 Qur'an.
Inasema
Sikiliza hoja yangu, najenga, naendelea kujenga.
ni mbili ngapi?
106 maelezo yake.
Maelezo inasema maelezo.
Naam.
Iko wapi mwalimu? Inafika inasema baadhi ya mifano ya hukumu
Kuna mahali nimekuwekea mark ya yellow hapo kwa maelezo. Qur'an 2:106.
inasema twende ndio hiyo. Baadhi ya mifano ya hukumu zinazosikiwa zilizofuatwa kwa hukumu nyingine ni ulevi. Ulevi ulikuwa halali, ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Ati ulevi ulikuwa halali. Kwa hivyo kati ya Uislamu na ulevi ni nini ilitangulia?
Ulevi,
Maana Qur'an inasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja. Kwa hivyo ulevi ulikuwa kabla ya Uislamu kakuja.
Uislamu, Uislamu nyuma
Na kwa historia hakuna mahali Adamu alikuwa mlevi.
hakuna,
Kwa hivyo Adam hawezi kuwa Muislamu, wala Adamu hajawahi kunywa.
hawezi kuwa, hajawahi kunywa
Ulevi umeanza wakati wa Nuhu. Kwa hivyo Uislamu umekuja kama Adam ameshakufa na tayari ulevi umeshafanya nini?
kweli, kama ameshakufa.
Anza.
Anza.
Kitu kingine ya pili, kuna kitu inaitwa slavery. Kuna watu ambao walikuwa wanachukua watu wakoloni. Hebu nisaidie 12 aya 19 maelezo.
Unaona, kuzama kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Miaka 4000. Unaona kuuzana kulikuweko miaka 4000.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Kwa hivyo slavery ilikuwa itangulia, alafu Uislamu kafaa.
ukafuata.
Kwa hoja hizo ambazo nimejenga, Muislamu na ni Muhammad peke yake na wafuasi wake.
Safi. Safi.
Maana walevi wa kwanza walikuwa wale ulevi ulitangulia, ndio Uislamu ukafata.
Aha. Ukatoka nyuma. Alishahadia.
Haya, swali limejibiwa au bado halijajibiwa? Mwalimu wa Kiislamu, dakika 5.
Wallahi Waislamu tuko na kazi sana. Tufundishe hawa jamaa Kiswahili na turudi tena tuwafundishe dini. Amesema kwamba waliokuwa wakilewa kabla ya Uislamu kuja, ametaka kujua ni kina nani. Ndio hawa wasikilize vizuri. 368 tambihi yake Qur'ani.
368.
Ndio.
Inasema 368 tanbihi yake, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inaafikiana kabisa
inawafikiana kabisa
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
na aliyokuja nayo Nabii Muhammadi na hiyo ya Nabii Musa na Nabii Isa.
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi
Dini zote hizo zilikuwa ni sawa, ilikuwa ni dini hiyo hiyo ya Uislamu. Ehe.
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo, yani Manasara
Kabla na nini? Kumbe Uislamu ulikuweko kwanza, ukaharibiwa na Mayahudi na nini?
na Wakristo,
Kumbe waliokuwa wakilewa hapo mwanzo ni Mayahudi na nini?
na hawa Wakristo Uislamu.
Baada ya kuharibu nini?
Nani?
Ni za Wakristo.
Ushawaisikia baa inayo imeandikwa mashalaba? Wao ndio waliokuwa wakilewa baada ya Uislamu kutangulia wakaharibu.
Emmanuel
Tuko pamoja Hebu angalia hatari ya kuwa Mkristo katika kitabu cha Pasta Mkorofi.
kabisa mwalimu.
Huyo ni pasta wenu wa kanisani, ndiye kaandika, sio sisi hatukumwambia pasta andike. Soma andiko.
Na lazima amfuate pasta wake.
Pasta anasema hatari ya kuwa Mkristo. Soma.
Hatari ya kuwa Mkristo.
Sikiliza hatari ya kuwa Mkristo.
Wakristo wa zama hizi
Wakristo hawa wa zama hizi
wamekuwa ni wafuasi wenye upofu,
wanakuwa ni vipofu, teremka chini,
wasijua pa kuelekea,
hawajui waelekee wapi,
kwa sababu wamejitenga na ukweli.
kwa sababu Wakristo wamejitenga na nini?
Na ukweli.
Na uthibitisho wa kweli ni vipofu, hawajui kwa kuelekea. Kwa nini? Chukua kitabu Historia ya Ukristo, angalia historia ya madhehebu ya Kikristo, uniambie tutaelekea wapi tukifuata Ukristo.
Madhehebu inasema Anti-Baptist,
Ndio. Anti-Baptist
Lutheran
ilianza mwaka gani?
Imeanza 1480 AD.
Ndio, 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 ndio,
Lutheran ilianza 1520. Episcopalian imeanzishwa na King Henry, imeanza 1538 AD.
ndio, ndio,
Pedestrian, sijui ni Pedestrian John Calvin 1536.
ndio, ndio, ndio.
Congregation
Hebu angalia SDA nayo ilianza lini na imeanzishwa na nani?
ASDA imeanzishwa na Mrs. Helen James White 1860 AD.
Ndio. Tutafuata gani? Hii ya hawa SDA imeanzishwa na Mrs.
Na imeanzishwa Mrs. Helen James White 1908.
15:34 Wakorintho wa kwanza.
Tumieni akili.
Au Wakorintho wa kwanza 14:34.
14:34, samahani mwalimu.
Ndio.
Inasema Wakorintho wa kwanza
Kumbe hawa wenyewe hata tujui tuelekee wapi. Dini yao imeanzishwa na nani?
na mwanamke Ellen G.
Mrs. Helen Anatukuja kusifu ati Ellen G.
White.
White ameandika vitabu 1500. Mwanamke huyo. Soma andiko.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake hiyo yenu ya G. White amepata wapi sauti na kuandikia watu vitabu na kuhubiria watu kanisani?
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama inenavyo Taurati.
Ndio. 3:19 Qurani.
3:19 Qurani.
Ndio.
Bila shaka,
Hii dini yenu ya wanawake muachane nayo. Teremka chini.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ndio. Alafu elimu hawana, wanashangaa kwamba Muhammad alikuwa wa kwanza katika wenye kusilimu. Alafu wakasikia wa kwanza kuwa Muislamu ni mwanamke.
Hadija.
Wangekuja tuwafundishe sira, kwa sababu katika wanawake wa kwanza kuwa Muislamu pale Maka alikuwa ni Hadija. Katika vijana wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni Saidina Ali. Katika wazee wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni Abubakar Sidiki pale Maka.
Na ni pale Maka.
Ukienda kwa familia yangu wa kwanza kuwa Muislamu ni Yusuf Wambugu. Sasa ndio mimi nimeanzisha Uislamu. Hao watu sijui tutafanya nini. Simu fungeni mkutano muje tuwafundishe madarasa.
Kuna shule ingine inaitwa Gumbaro, tutawapeleka ile ya wazee.
Hamisi anafundisha huko, atawaelimisha.
Kabisa.
Ndio.
Ndiyo hiyo.